Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Pembeni yangu ninaye Godlisten Mulo, miongoni mwa wachambuzi nguli kweli wa masuala ya kabumbu. Naye tunazungumzia ni mchezo uliotamatika Taifa Stars dhidi ya DRC Congo ambao umepigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuko naye aelezeni namna gani ambavyo anatoa tathmini ya mchezo huu. Godlisten, habari?
Naam. Safi.
Taifa Stars tumeiona.
Naam, tumeiona.
Tathmini yako iko vipi kwenye mchezo huu? Wengi walitarajia kuwa Taifa Stars huenda hii leo akapata matokeo licha ya kile ambacho alikipoteza katika dimba la ugenini Kongo. Hii leo wengi walitarajia matokeo mazuri. Nini ambacho kimewakomesha Taifa Stars?
Yes, kutarajia matokeo mazuri ni jambo moja na kuyapambania kuyapata ni jambo lingine. Tulikuwa tunacheza na timu ambayo ukitaja timu kubwa zenye profile ya juu barani Afrika tatu ambazo hazijafungwa bao lolote mpaka sasa, utataja Mafarao wa Misri, utataja Super Eagles kwa maana ya Nigeria, lakini utataja Leopard kwa maana ya Chui Congo DR. Wamecheza michezo mitatu, walikuwa hawajaruhusu bao lolote. 1-0 dhidi ya Guinea Stade Martyrs Congo, 1-0 dhidi ya Tanzania Stade Martyrs Congo, lakini 2-0 dhidi ya Ethiopia the Walia Ibex hapa kwa Mkapa. Ethiopia walitumia kama uwanja wa nyumbani. Tunakuja kucheza na timu ambayo system yao ya kujilinda tayari imeshaandaliwa kuwa bora na Mwalimu Desabre. Ilitakiwa tuwaonyeshe namna gani tuna expose kwa maana ya kuiacha wazi defense yao ama system yao ya kujilinda kuweza kutazamana na lango lao mara kwa mara. Usipofanya hivyo kwa timu ambayo tayari ina msingi mzuri wa kujilinda, umechagua wewe kucheza sana ndani ya mchezo lakini kutofika sana kwenye eneo lake. Na ndio maana unaona nafasi pekee ambazo tulikuwa tunazipata kuwashambulia Wakongomani ilikuwa ni maeneo ya pembeni ambao huwa ni mkakati. Goli kwenye uwanja wa mpira wa miguu ambao una umbo la mstatili, goli liko katikati. Timu pinzani ikichagua wewe ucheze pembeni, imechagua kulinda usilione goli lao. Na ndio walichofanya. Ndio maana Kibu na Mzize wamekimbia sana kwenye maeneo ya pembeni. Samatta akikuuliza ameshambulia wapi sana leo, ni pembeni. Faisali alifanya movement nyingi na mpira wapi, ni pembeni. Ni system tu inachagua, kwa sababu hatuisifii defense kwa maana tu safu ya ulinzi na golikipa kwenye kujilinda. Tunaisifia system nzima kuanzia kwa mchezaji wa juu Simon Banza mpaka kwa golikipa kwa maana Dimitri Betao. Kwa hiyo kwa quality hiyo lazima na wewe uchague na kufunguaje mpinzani mgumu wa kiwango hicho. Na mara nyingi huwa nasema siku zote hata kwenye chambuzi zangu tofauti tofauti, mechi bora mimi kuwahi kuiona sio inayofanyika uwanjani, ni ile inayochezwa kwenye mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo wakati benchi la ufundi la mpinzani wako wanakuja na swali A, wewe njoo na jibu A katika swali A ambalo uliulizwa. Ukija na majibu tofauti bado utamfanya mwenzako aje na ubora wake. Kwa hiyo tumecheza kwa kiwango tulichoweza. Kwa sababu nikiwaambia watu leo kwamba tumecheza vizuri, watu watakuuliza nini maana ya kucheza vizuri. Maana ya kucheza vizuri ni kuondoka na ushindi ama pointi ambazo zilitakiwa. Ndio maana Mourinho alikuwa anazungumzwa miaka nenda rudi, anacheza vibaya. Lakini akasema kama anapata matokeo ndio definition ya mpira wangu mzuri. Kwa hiyo kwa maana ya mpira mzuri, Wakongomani wao ndio wamefanikiwa, sababu wamecheza kwa mbinu, wameruhusu chezeni nyie kwa muda mrefu, wamekuja kutuattack. Meshack Elia ambaye huenda anatufahamu kwa kiwango kikubwa akiwa na TP Mazembe ameshakuja kucheza hapa dhidi ya Simba, akacheza na Simba tena pale Lubumbashi, uwanja wa State TP Mazembe. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu ambayo inafahamu itachokonoa eneo gani kuweza kutufunga na itachokonoa maeneo gani kutuzuia sisi kuifungua safu yao ya ulinzi. Sasa utataja quality zote alafu nitakuuliza kwenye kikosi chetu ambacho kiliitwa, nitajie nani ambaye angeweza akaingia akaleta madhara ya moja kwa moja. Kila ambaye ulikuwa unamtaja unakuja kugundua bado angecheza na kuonyesha ubora, lakini angekutana na system ambayo ilikuwa ngumu sana wakati wa kuzuia. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwingine ni kama bondia, kambi yake ndani ya uwanja wa mapambano inakubali, huwa kuna lile taulo jeupe. Ukiona wamelirusha maana yake bwana, tumekubali, tumejiandaa vema, tumeshambulia vema, lakini bondia wetu alikuwa hana kura za kutosha kuwini mpambano. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unaweza appreciate. Tunacheza na timu ambayo imetoka kuwa namba 4 AFCON msimu uliopita, wamecheza mshindi wa tatu dhidi ya Afrika Kusini. This time unaongelea wanakwenda mchezo wa 4 100% win, 100%, pointi 12. Hawajaruhusu bao lolote kufungwa, ni dakika 360 hizo, kwa maana mechi 4 za dakika 90 90. Kwa hiyo ulikuwa unacheza na system iliyokuwa bora. Utajiuliza Guinea ni timu bora sana ya kina Mohamed Bayo, hawajafunga bao dhidi ya Kongo.
Ethiopia hiyo hawajafunga bao dhidi ya Congo. Senegal walicheza mchezo wao kabla ya kuanza hizi michezo ya kufuzu World Cup, wametoka 1-1. Huyo unamzungumza ni Senegal ya Sadio Mane, Senegal ya Lamine Camara, ya Idrissa Gana Gueye. Kwa hiyo inafika wakati unasema huyu ni Desabre, huenda tunamjua kwa sababu kapita ukanda wetu Uganda na kadhalika. Lakini ana watu gani? Ana watu ambao wako beta kwenye kufanya interpretation, tafsiri bora ya kimbinu. Na by the way wamecheza kimbinu, wamepata pointi zao 3, na inaungana na Burkina Faso na Morocco mwenyeji kuwa timu ambazo zimeshafuzu moja kwa moja katika michuano ya AFCON 2025 nchini Morocco. Kwa hiyo unasema tumekutana na mtu ambaye alikuwa bora kuliko sisi. Kwa kitu ambacho tumekifanya leo, timu nyingi sana tungekuwa tumeshazifunga kwa mpira ambao tumecheza leo kama hazina ubora. Lakini kukutana na mtu aliyekuwa bora, hata wao wanakwenda kulala na viatu. Yes, tumekutana na watu wametushughulisha, lakini kwa sababu ya ubora wetu kuanzia eneo la energy kwa maana nishati, concentration kwa maana ya umakini, tumekubali kwamba hawa walikuwa bora kwenye kila kitu uwanjani, lakini sisi tulikuwa bora kwenye kimbinu. Kwa hiyo unanyosha mikono unasema mpinzani alikuwa bora zaidi.
Kuanzia kipindi kinaanza cha kwanza, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80, Taifa Stars ni kama ilikuwa ina force, inatumia nguvu nyingi sana. Tumekuja kupoteza kwenye dakika 10 za mwisho mpaka dakika za niongeza. Na kama ambavyo umezungumzia hapa uchache wa wachezaji ndani ya kikosi. Pengine hili unaweza ikawa ni tatizo ndani ya kikosi cha Taifa Stars.
Hapana, ndio timu ya taifa yenyewe, ndio cream. Yaani hakuna kwingine tunapoweza kwenda kuchukua, eh? So unajua, eh? Yaani hao ndio tulio nao kwenye kikosi. Ndio wako active katika timu zao. Whether wanatoka nje, whether wako ndani, ndio walioko active kwenye kikosi. Kwa maana mara nyingi hatuwezi tukazungumza mtu ambaye hakuwepo kwenye kikosi. Leo nikianza kumzungumza Msuva, natoka nje ya taaluma yangu, natoka nje ya ueledi wa kazi yangu. Nitamzungumza Msuva ambaye hata hakuitwa, kwa hiyo tutakuwa tunazungumza kitu ambacho hakipo. Leo unaweza ukatoka umzungumze Kevin John, hayupo hata kwenye kikosi. Tunazungumza wale ambao walikuwa wameitwa na mwalimu Morocco akisaidiana na Mgunda, yuko Amri Kiemba, yuko Mzee Julio pale, ndio ambao walishirikiana kuita kundi hili. Wameona hawa ndo wanafaa kutuwakilisha kwenye michezo hii. That means unakwenda unazingatia kile ambacho tumezungumza mwanzo. Umeuliza swali zuri, mpaka dakika karibia 75 80 timu ilikuwa inaonekana ina nishati. Ni kweli. Ukichora graph ya nishati na umakini, yani energy versus concentration graph, inakuambia nishati yako ikiwa juu, yani nguvu yako ya kupambana, nishati kwa maana kile ulicho invest kwenye mwili wako, kula vizuri, umefanya mazoezi mazuri, kusustain, kuweza kuhimili mchezo, ikiwa juu, umakini wako utakuwa juu kwa sababu misuli yako haijachoka. Ukianza kuona energy inapungua, misuli imechoka, akili itachoka, kutafsiri matukio kutapungua kabisa.
Na baadhi ya wachezaji walikuwa wanaomba sana.
Eneo la juu, lakini hata eneo la nyuma, magoli tuliyofungwa si unaona yote ni mabao ambayo unaona kabisa ni mistake zinazotokana na akili imeshachoka, miili imeshachoka. Nani unamuinua kwenda ku replace? Unagundua ndio daraja ambalo tunakwenda kuuliza makocha, ndio walikuwa na wachezaji wangeweza wakatupa majibu wao. Ndio maana nasemaga kama timu inafika dakika ya 60 maisha ni magumu, anayetupa majibu ni nani? Sio mashabiki tunaoanikiza, mwalimu kwenye benchi la ufundi.
Unaona Taifa Stars wapi kwenye mechi ambazo zimebaki hizi za kufuzu AFCON?
Bado kuna pointi 6. Kuna Guinea atakaye kuja hapa, kuna Ethiopia ugenini. Si mechi ambazo unaweza ukazitupa tu kwenye dustbin. Ni mechi ambazo bado unatakiwa kuziweka mezani, kuzifanyia calculation nzuri ambayo inaweza ikakusaidia. Kwa sababu kumbuka Guinea naye amefufuka. Amemfunga Ethiopia mabao 4. Serhou Guirassy amerudi kwenye kikosi. Kwa hiyo kitu ambacho kimebakia kwetu kwenye kundi letu H, Kongo ameshafuzu pointi 12. Hata angepata sare leo alikuwa anafuzu, alikuwa na pointi zake 10 kamili. Lakini unatazama tuna Guinea, tuna Ethiopia, tuna sisi. Unachokiona ni hawa watu watatu kugombania nafasi moja. Stars anaweza kuwa na advantage ya mchezo mmoja nyumbani dhidi ya Guinea, anaweza kawa ana advantage ya kucheza na Ethiopia ambao kwenye madaraja ya ubora tuko juu yao, wao ni 143. Kwa hiyo unaweza ukaona labda hiyo, lakini kwenye eneo la kuchezea ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa maana ya pointi zilizobakia kila mtu bado ana asilimia 100 mikononi. Hata Kongo aliyefuzu bado ana pointi 6 zingine ambazo akiamua nataka nifuzu 100% atachagua pointi zake zote 18 ambazo alipaswa kuzivuna.
Kushukuru.
Asante, asante.
UBA TV, excellence is our signature.